Ya kwangu, hata nikiandika GSM ni ya kwangu. Kwa hiyo jezi ni ya kwangu na nimeitumia kama kuwatia moyo viongozi wangu kwamba hata sisi tunaweza kuwa mabingwa tukiamua. Yeah.
Sawa, kudrive mambo mbalimbali ambayo yamejiri jana na leo pia. Na siku ya jana pia umeona kuna taarifa imetoka kutoka mchezo wa mwisho wa ligi ya Young Africans versus JKT ambapo Yanga wametoza faini ya shilingi milioni 100 kwa kosa la kuvalia nguo kwenye jumba la dhahabu, jumba jeupe. Adhabu ile kwanza unaionaje?
Kwanza hela ni nyingi, hela ni nyingi na ukilinganisha na aina ya kosa. Mimi nadhani bodi ya ligi wangeweka limit ya hizi kanuni zao. Ipo siku mtu atapigwa milioni 300. Yanga kulipa milioni 100 mbele ya ubingwa sio shida, wana uwezo wa kulipa, lakini je, haya mambo yataendelea mpaka lini? Kama uwanja ule imeonekana sio sehemu salama kwa klabu ya Yanga, mechi ya JKT na Yanga ihamishwe. Kwani shida iko wapi? Kwanza Tanzania ni vingi, si ndio? Imeonekana ile eneo sio salama.
Lakini MCHOME, kwa nini wao tu ndio wanakwenda kwenye jumba, wengine wanavalia pia?
JKT na Simba wana mahusiano mazuri, kuna mahusiano mazuri baina ya JKT na Simba, na sio Yanga tu aliyokaa nje, hata Singida ashai kukaa nje kwenye uwanja wa JKT. Ina maana kuna shida. Kwa nini bodi ya ligi na wanawapiga adhabu wasilitatue hili tatizo, wakaamua bana, sikiliza, hawataki matatizo, mechi ya JKT na Yanga ichezee uwanja mwingine, JKT wachague kiwanja kingine, si inawezekana? Kuepusha hizi mvutano, kwa sababu mtawapiga faini, iko siku Yanga atagoma kulipa. Yanga akigoma kulipa wataharibu ligi. Kwa nini? Mechi moja tu jamani, katika mechi zote ndio ishindikane, wahamishe uwanja. Yanga ashaona dressing room za JKT kwao sio sehemu salama. Shida yao iko wapi? Hamisheni, waruhusu wakae nje pale na matenti. Bana Yanga, sikilizeni, dressing room sio salama, kaeni hapo nje na matenti. Shida iko wapi? Ona vile nje nyumbani, wakae nje na matenti pale, waruhusiwe, uone kama Yanga analeta shida. Shida ni kuingia kwenye vile vyumba, hawataki.
Sawa, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said pamoja na CEO mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga nchini nao pia wameitwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kwenda kujieleza kutokana na makosa ya kujirudia rudia.
Yaani kwanza anatamani maelezo ya injinia iwe asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, Yanga bingwa. Ndio maelezo naweza tuongee nini? Wenyewe washatoa faini pale, atailipa Yanga bingwa, shughuli imeisha, ataongea nini? Wewe ongee nini? Kwa sababu haya mambo yapo. Mara ya kwanza wapigwa faini ya milioni 30. Sikuona jitihada zozote zinazoendelea, barua zozote za kuwaonya JKT. Kwa nini Yanga wanakimbia? Kwa nini? Mbona hawasemi? Kuna kitu hakiko sawa. Mimi naungana na Yanga kuliko kukosa ubingwa, bora waweke mkeka wa kuchangia, na mimi MCHOME Mapovu nitachangia.
Kwa nini uchangie?
Si nimebeba kombe?
Eh?
Nimebeba. Tumeshiriki kwenye ubingwa sherehe. Yaani Yanga walikuwa mguu mezani bana, kati ya faini na kombe bora kipi? Tuchague kimoja. Wakaona kombe ni bora kuliko faini, ingawa kombe lenyewe halina hela, kwa sababu hela ya ubingwa ndio hiyo faini, faini wanamaliza zote. Lakini shida Yanga bingwa mara tano na ametengeneza heshima yake, niwapongeze sana.
Sawa, so far umeona pia Dube ameondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Maneno yamekuwa mengi pia, baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba kuelekea msimu ujao pengine kunaweza kukawa na pengo kwenye kikosi chao. Unasemaje?
Prince Dube kiukweli amefanya kitu cha maana kuondoka, kwa sababu hamna adhabu ya kisaikolojia kama unakosea alafu mtu anakupongeza. Yaani unakosea mtu anakutia moyo, unakosea, amekosea zaidi ya mara 30, ameona inatosha. Ameona inatosha, akaona si shida, bora aondoke, atoe nafasi kwa wengine. Ni mchezaji wa kigeni, ametoa wago mpana wa injinia kuingia sokoni mapema kutafuta mchezaji mbadala wake. Kwa hiyo nimpongeze kwa maamuzi sahihi aliyochukua.
Sawa. Msimu umemalizika. Malalamiko yalikuwa ni mengi, nadhani pia umeyasikia kwamba mechi zingine ni za maigizo. Msimu mzima umeona mechi za maigizo ngapi?
Yaani maigizo yataendelea hadi msimu ujao na msimu unaokuja utaendelea. Kwa sababu gani? Si visingizio, si tunataka visingizio. Mpira umetushinda, tunaanza kulia na watu. Ila kiukweli igizo la kwanza ni Simba kufeli kwenye usajili. Igizo la pili ni viongozi wa Simba kushindwa kusapoti timu yao zinapoenda mikoani. Igizo la tatu ni viongozi wa Simba kugombana wao kwa wao. Kama haya mambo yataendelea msimu ujao, maigizo yataendelea na Yanga atakuwa bingwa tena.
Naamini mechi za Yanga ni maigizo.
Hapana, we hapana, sema Yanga ana wachezaji quality yao Unaweza ukahisi mechi nyepesi. Allan Okello anafanya mpira unakuwa mwepesi. Pacome Peodoh Zouzoua before kuumia alikuwa anafanya mechi inaonekana nyepesi. Pale kati kuna kiungo Duke Oga Abuya anafanya mechi inakuwa nyepesi. Kwa kama mtu tumia akili, kwa sababu kama timu pinzani haichezi, lakini wewe jiulize, Simba tumekutana nao kwenye ligi, tumewafunga Yanga? Tujawafunga. Kwa hiyo bado kuna sehemu tunafeli, na ingekuwa ni fedheha kwa taifa kama Yanga msimu huu angekosa ubingwa kwa uongozi wa Simba ulivyo, kwa kikosi chetu kilivyo, Yanga angekosa ubingwa msimu huu ingekuwa ni aibu kubwa.
Sawa. Pia hapo hapo kuna malalamiko wa